Awamu ya kwanza ya eneo la kibiashara inayositiri vituo vinane ilianzishwa rasmi mwishoni mwa wiki na kushuhudiwa na naibu gavana wa Kilifi, Florence Chibule, huku awamu ya pili ya vituo 16 ikitarajiwa kuzinduliwa rasmi mwezi Januari mwaka ujao.
Wamefungua warehouses hivi mbili ziko tayari, lakini wanakwenda kufungua takribani 24. Manake kuna upanuzi mkubwa wa mambo ya kibiashara.
Akiongea wakati wa uzinduzi, naibu mwenyekiti wa kampuni hiyo, Mohamed Rashid, alisema wanapania kuistawisha kaunti ya Kilifi ambayo inabishana kukua kiuchumi na maeneo mengine kama vile Mombasa na Nairobi.
We recently saw Vipingo Oil opening up. Dune Packaging has opened up recently. So a lot of factories and investors are now coming to Kilifi. This is where the place to be right now.
Rashid, ambaye pia ni mwanachama wa bodi ya watengenezaji bidhaa huko Mombasa, alisema uamuzi wao kuwekeza katika kaunti ya Kilifi ni kwa sababu kaunti hiyo ina mazingira bora ya kufanyia biashara.
I'm also on the KA Manufacturers Board. I can tell you, Kilifi County is getting a investment of every factory. I think at least once a week the new factory is opening up. From this business park, you can supply people with raw materials, packaging material, because all the packaging material is coming right now from Nairobi or Mombasa.
Naibu Gavana Chibule aliwapongeza wawekezaji hao kwa kuamua kuanzisha biashara hiyo katika eneo hilo, akisema utawala wa Gavana Gideon Mung'aro uko tayari kushirikiana na wawekezaji ambao wanataka kuleta biashara katika kaunti ya Kilifi.
Tunasema tunakuja kuwashika mikono na hata hawa wawekezaji watushike mikono. Tunatambua uwepo wao kwa miaka 30 iliyopita ya kwamba walileta maendeleo katika Kilifi County na hawakusaza pale.
Aliongeza kuwa wana mipango ya kuanzisha leseni moja ya kibiashara kusimamia sekta za afya, moto, miongoni mwa nyingine, badala ya kuwa na leseni tofauti kwa kila kitengo.
Wameweza kutuandikia wafanyakazi katika Kilifi County, wamefungua biashara kubwa kubwa na ndogo ndogo. Tumeweza kuleta uchumi mamboleo umepanda.
Rashid alisema eneo hilo la kibiashara litakuwa na usalama wa kutosha kwa sababu watatundika kamera za kisiri katika kila sehemu. Faith Mweni, Undugu TV.